Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, maneno yaliyosemwa ni mazito in such a way kuya summarize. Oh, umenipa kazi kubwa sana, lakini kubwa kabisa mwalimu wetu alichotutakia ni kwamba ni kuitafuta elimu. Tofauti ya mtu aliyo na elimu na asiyokuwa na elimu. Mtu aliyokuwa na elimu ndiyo mwenye amani, na amani ndiyo inayosababisha wanadamu wakaweza kuwa waungwana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitueleza itlibul ilmu walau biswin, tafuteni elimu japokuwa nchi ya China. Wakati ule China kulikuwa hakuna, lakini Mtume aliona kunako. Mswali Mtume. Na mpaka sasa hivi mnaona vitu tulivyo navyo kwenye maduka ni vya China, made in China, made in China. Ukiona made in China ni sadaka Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Swali Mtume, sio mnanielewa? Kwa hiyo mwalimu wetu ametuelezea kuhusu swala la elimu kwamba ukiwa na elimu utafanya mazuri, lakini haya maneno yalishasemwa na kijana pia. Kijana aliongea, mwalimu akaona sasa ayaseme katika lugha nyingine ya Kiingereza. Swali Mtume, elimu tuitafute. Bila elimu Kiingereza hatuwezi kuelewa, lakini mwalimu, maneno haya makabrasha haya maneno mazito, mimi nimejaribu tu kuwafunulia kwamba tuitafute elimu japokuwa nchi gani? Nchi ya China. Sallu ala rasulillah. Ni hayo tu kwa uchache. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.